Ahmed Harun Hamis ni manager wa Freedom Consulting Limited. Tupo hapa Mafia. Cha kwanza naomba nishukuru uongozi wa wilaya kwa kuandaa tamasha hili la utalii na uwekezaji, na sisi pia tunaichukua kama ni fursa kwa sababu tutapata kushika sehemu mbalimbali. Imeanza muda huu swala la plastic. Freedom Consulting Limited inajihusisha na real estate, kununua maeneo na kuyauza. Pia tunajihusisha na ushauri na ujenzi pia, lakini kwenye ushauri Freedom Consulting imeanza na kuwashauri watu jinsi ya kutunza mazingira. Hivyo tumeshaandaa timu mbalimbali ambazo zinaokota plastiki sehemu za baharini, lakini pia hata sehemu za nchi kavu. Kwa sababu kwa nini tumeandaa hivi? Kwa sababu tunajua plastiki ni hatari kwa viumbe, sio binadamu tu, hata viumbe vya baharini na viumbe vya nchi kavu pia. Lakini Freedom kama Freedom ina
Watu wangu wa Mafia, mna furaha? Tuko pamoja kweli?
mpango maalum kwa ajili ya plastiki ambazo zinaziokota.
Pigeni tuna bongo mwingine kwa ajili ya watoto wa Mafia.
Tuna matofali ya plastiki ambayo yapo hapa.
Hatuna msiba.
Kama unavyoona, hizi ni tofali ambazo zimeandaliwa na plastic, ni plastic material. Plastic mfano wa chupa, madumu, ndoo na kadhalika. Zinatumika kutengeneza hizi tofali, tofali ambazo tunatumia kutengenezea nyumba pia. Kama unavyoona, huu ni ukuta uliokamilika. Hii ni base, hizi ni tofali na hii ni kama linta tunaweza kusema. Moja ya umuhimu wa nyumba hizi au uzuri wa nyumba hizi kwamba zinaweza kuhamishika kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu kwenye bondi hapa au kwenye maungio hakuna bondi yote ambayo inatumika, ni nyundo tu, unagonga inakaa, mambo yanaendelea. Kwa hiyo unaweza kujenga, lakini ikitokea tatizo la ardhi unaizua na unaenda kujenga sehemu nyingine bila kuvunja chochote. Lakini pia tuna pavement kwa ajili ya barabara au kwa ajili ya majumbani kama unavyoziona. Hii ni plastic. Kwa hiyo jukumu la plastiki ni jukumu la kila mtu, si kama kwamba tulivyozoea kwamba mateja peke yao ndio wanaokota plastiki. Ni jukumu la kila mmoja ambaye anaweza akaokota plastiki ili kutunza mazingira. Motto wetu Freedom Consulting Limited tunasema the nature should be untouched. Tunafanya hivyo kwa sababu haipo kwa ajili yetu, ipo kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini pia tuna kwenye kampuni tuna professional printers ambao wanajihusisha na kuprinti. Kama unavyoona tuna kalamu hapa, kalamu ambazo zimeprintiwa kwa jina la Toyota na logo ya Toyota. So tunawakaribisha kwenye huduma hii ya printing. Tuna design pia kwa huduma zote za printing, karibu Freedom Consulting Limited. Kivipi unaweza kuipata Freedom? Tuna mawasiliano na vipeperushi mbalimbali hapa. Tunawakaribisha, tuna email, tuna namba za WhatsApp na namba za kupiga. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa yote ambaye anataka kuwasiliana na sisi, karibu, na tunawaahidi kwamba neno lake ni amri kwetu. Asanteni. Okay, hizi ni mfano wa nyumba ambazo tunajenga kwa kutumia tofali za plastic. Kama nilivyowaambia, plastic ni uchafu ambao unaweza ukatumika kama ni faida kama tutaitumia vizuri, sawa? Hizi ghorofa unazoona tumejenga kwa plastic. Hii ni fence ambayo imetulia, lakini imetokana na chupa ambazo tunazidharau. Pia unaona kuna ghorofa hapa ni plastic. Uzuri wake ni kwamba pia unaweza ukairudia na plaster ya cement na ukaipenti ikawa nyumba ikaonekana nyumba kama nyumba nyingine. Hapa hii unaona Darusuna School ni shule ambayo inapatikana Nairobi, imejengwa kwa plastic. Inawezekana watu hawaamini, lakini naomba watembelee hii shule, watapata majibu kwamba nini Freedom inafanya.